Shekhe Ponda Issa Ponda. Nafasi yako, kazi yako ni kumkaribisha Samahat Mufti Tanzania. Karibu sana.
A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala habibi Mustafa Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ikhwa mustami'in alkiram, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu zangu, leo tuko katika jambo muhimu sana la sherehe ya ndoa ya kijana wa shekhe wetu Sheikh Salum Al-Hadi, na alhamdulillah imetukutanisha watu wengi hapa, wakiwepo viongozi wakubwa, ikiwepo mufti wetu Sheikh Zuberi, na mimi kwa namna ambayo sikutarajia nimepewa fursa ya kumkaribisha Shekhe mkuu, Shekhe wetu mufti wa Tanzania, ili aje atoe nasaha kwa kijana wetu. Na nafikiri kwa makusudi kabisa nimepewa nafasi hii kwa sababu shughuli hii adhimu inafanyika katika jimbo la Temeke, na hili ni jimbo ambalo mimi nimetia nia ya kuomba ridhaa ya wanatemeke kwa ajili ya nafasi ya ubunge. Nadhani inawezekana pengine kwa sababu hiyo ndio maana nimepewa nafasi hii, na mimi nishukuru sana kupewa nafasi hii, na nisiwe na mengi zaidi ya lile ambalo nililoliombwa nilifanye. Shekhe mkuu na mufti wa Tanzania, kwa heshima kubwa sana na kuomba usimame na uje utupe nasaha sisi kwa ujumla tuliohudhuria hapa, lakini zaidi kwa kijana wako ambaye ni mjukuu wako katika shughuli hii ya leo. Karibu sana Sheikh Mufti wa Tanzania. Barakallahu fikum. Tafadhali. Asante sana. Barakallahu. Asante sana. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wasia wangu mdogo tu kwamba bila kumsahau ndugu yangu rafiki yangu Sheikh Talib Ahmad ambaye ni mtu wa kwanza kumpa nafasi ya kusalisha katika msikiti wa Muhammad Asadis. Wote tuliohudhuria, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Mimi wasia wangu ni mdogo kwa sababu kipindi hiki sio kipindi cha kurefusha maneno tena. Nimpe wasia mjukuu wangu Sheikh Islah, wasia wangu mdogo tu kwamba elewa kwamba ndoa ni moja katika neema kubwa sana ambazo Mwenyezi Mungu amewaneemesha wanadamu, na wewe leo umeneemeshwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuingia katika bahari hii, na ni bahari yenye mawimbi mazito. Kinachotakiwa ni kile ambacho umeelezwa sana na mashehe hapa, lakini subira ndio iliyochukua nafasi kubwa. Uwe mvumilivu katika ndoa yako, umvumilie mke wako, umsikilize, usiache kumsikiliza. Usimfanye mkeo kama ni kitu mbali, usimfanye kama yeye sio mshauri. Mkeo ni mshauri wa kwanza ndani ya nyumba, kama alivyokuwa mwenyewe Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wasia wangu mimi huo, uwe na subira. Subira ndio kitu kikubwa sana, na ujenge mapenzi. Katika zile aya zilizosomwa hapa zinazoelezea mambo ya utulivu, mapenzi na kuoneana huruma, utaona kuna nguzo tatu pale. Kwanza ni asakan, utulivu. Lazima ujenge utulivu wewe, na mama naye ajenge, au mke wetu naye ajenge utulivu vile vile. Lakini ujenge mapenzi, mawadda.
Mawadda katika lugha ya Kiarabu ni mapenzi, lakini alhubbu almutabadal, yale mapenzi ya kubadilishana. Wewe umpende mkeo na mkeo akupende na wewe, na kuoneana huruma. Hayo yakikamilika zinaitwa amidatu zawaji. Hizo ndio nguzo kubwa za ndoa. Nikupe huu msafara wa ndoa uliokushaingia, na umeingia katika jahazi ambalo bahari yake ni nzito, ina mawimbi mazito mazito. Sisi kazi yetu kuombea Mungu uweze kupita katika yale mawimbi, uweze kupita vizuri, kuikata bahari bila matatizo. Mwenyezi Mungu akujalie vile vile uweze kuwa na mafanikio makubwa. Nisipoteze muda kwa sababu utaanza kuona kwamba nakuonea gere, nakuonea hivi, hivi babu yako anaweza kuona vipi, mbona nataka kuchelewesha chelewesha? Tuwape watu nafasi ya kuweza kuingia kwenye karamu, lakini nakuombea Mwenyezi Mungu akujalie ndoa yako iwe ndoa ya kheri na iwe ndoa ya baraka na mafanikio makubwa, lakini ajalie maisha yako yawe maisha mazuri. Kisha Mwenyezi Mungu akukunjulie riziki yako wewe na mkeo, kisha ajalie makazi yenu yawe makazi ya kheri na baraka, kisha awalinde na sheitani na ibilisi, awalinde na watu wenye hasad na wenye jicho, akuzungushie wewe na mkeo ukuta wa kinga, akuhifadhi kama alivyohifadhi Qur'an, na akufiche na macho mabaya ya watu wabaya kama alivyoificha roho katika kiwiliwili. Na Mwenyezi Mungu akutengenezee mambo yako yote unayoyafanya yawe na baraka na yawe na mafanikio, na akupe kizazi chema. Kile alichokizungumza Sheikh Muhammad Al-Hatimi, kile cha kwamba yule mtu kawekewa ile neno inna Allaha yuhibbu idha amila ahadukum amala an yutqina. Basi Mwenyezi Mungu akupe kizazi kizuri na akupe nguvu ya kufanya mambo na akupe kheri ya dunia na akhera. Usikose kumuhusia ucha Mungu mkeo, kuswali, kusoma Qur'ani, kwa sababu wewe tayari ushakuwa msimamizi mkuu. Na sisi sote tuliohudhuria hapa, Mwenyezi Mungu atupe baraka na atutengenezee mambo yetu na atusamehe madhambi yetu na atustiri aibu zetu. Jumuiya ya Maridhiano ambayo inasimamia mambo ya amani ndio jambo kubwa tunalotaka sisi katika nchi. Kwa hiyo anayesema kwamba BAKWATA haitaki jumuiya ya maridhiano, ni mtu ambaye kauli yake ni mardud, haiwezi ikakubalika. Sisi tunahitaji mambo ya amani, tunahitaji mambo ya utulivu, tuweze kuishi vizuri katika nchi yetu. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim ya awwalal awwalin wa ya akhiral akhirin wa ya rahimal masakin wa ya dhal quwwatil matin ya salamu sallimna wal muslimin ya salamu sallimna wal muslimin ya salamu sallimna wal muslimin. Allahumma sahhil lana min alkhairi waltuf bina fima jarat bihi almaqadir. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala almursalin walhamdulillahi rabbil alamin.